Mtazamaji wa Mbuyuni TV, makala hii imeandaliwa na Friday Mwangomale na msimulizi wako ni Agripina Mwangosi. Anga ni uwanja mkubwa usio na kikomo unaobeba siri nyingi ambazo zimekuwa zikistaajabisha wanadamu kwa maelfu ya miaka. Kila wakati usiku tunapoinua macho juu na kuangalia nyota, tunatazama hazina ya maajabu ambayo haina mwisho. Siku ya leo tutaangalia baadhi ya vitu vya kustaajabisha zaidi vinavyopatikana angani. 1. Mashimo meusi, black holes. Mashimo meusi ni miongoni mwa viumbe vya ajabu zaidi angani. Ni sehemu zenye mvuto mkali kupita kiasi, kiasi kwamba hakuna kitu, hata mwanga, kinachoweza kutoroka vikishavutiwa. Wanasayansi wamegundua mashimo haya kupitia njia za kisayansi kama mawimbi ya gravity na athari zake kwa nyota na gesi zilizo karibu. Nyota hizi kubwa ambazo zina ukubwa mara kadhaa zaidi ya jua letu zinawaka moto kwa nguvu, zikichoma hydrogen kuwa helium kupitia mchakato wa fusion. Kadri zinavyoishi, fusion inaendelea kuchoma vipengele vizito, helium kuwa carbon, kuwa oxygen, kuwa neon, kuwa silicon na kuwa chuma. Lakini fusion ya chuma haizalishi nishati, bali hutumia. Hapo ndipo janga linaanza. Wakati fusion inakoma, kwa sababu hakuna tena faida ya nishati, shinikizo la ndani linalosukuma nguvu nje linaisha. Mvuto unabaki peke yake. Moyo wa nyota, core, unashindwa kujizuia na katika muda wa sekunde chache unakunjika kwa nguvu ya kutisha na kujibinya hadi kufikia udogo mdogo kama nukta ndogo, na nje kubaki na msukumo unaovutia vitu ndani wenye muonekano mweusi, jambo ambalo halina mfano duniani. Sasa katika mashimo haya kuna mpaka, mpaka uitwao event horizon. Huo ndiyo mstari wa hakuna kurudi nyuma. Kitu kishapita hapo hakiwezi kamwe kutoka nje, hata mwanga. Ndiyo maana shimo jeusi linaonekana jeusi kwa sababu halitoi wala kuruhusu mwanga kutoka. Kwa miongo mingi, mashimo haya yalikuwa ni dhana tu za nadharia, lakini mwaka 2019 binadamu walipiga hatua ya kihistoria. Picha ya kwanza kabisa ya shimo jeusi M87 star ilinaswa. Hii ilikuwa kama kupiga picha ya kiuvu cha roho, kitu ambacho hadi wakati huo kilikuwapo tu katika mawazo na nadharia. Leo watafiti wanajiuliza, je, mashimo meusi yanaweza kuficha milango ya ulimwengu mwingine au yanaishia tu kuwa kaburi la taarifa na vitu? Blast, nyota supernovae, mlipuko wa nyota. Supernova ni mojawapo ya matukio yenye nguvu na mwanga zaidi katika ulimwengu. Wakati nyota kubwa inapokosa mafuta ya kuendeleza miongo yake, mvuto wake wa ndani unashinda kuibinua yenyewe, ikiisha kwa mlipuko unaoweza kung'aa zaidi kuliko galaksi nzima kwa muda mfupi. Lakini si uzuri wa mwanga pekee. Supernova ni kiwanda cha kutengeneza vipengele vizito kama dhahabu, shaba na urani. Vipengele hivi hurushwa angani na kuchangia kuunda nyota mpya, planeti mpya na hatimaye maisha. Kwa hiyo, kila pete ya dhahabu ulionayo ni kumbukumbu ya mlipuko wa nyota uliotokea milioni ya miaka iliyopita. Nebula, viwanda vya nyota mpya. Nebula ni mawingu makubwa ya gesi na vumbili angani. Kwa macho, mara nyingi yanaonekana kama madoa ya moshi, lakini kwa darubino yanabadilika kuwa mandhari ya kushangaza yenye rangi na umbo lisilo la kawaida. Hapa ndiko nyota zizaliwa, mvuto hukandama gesi na protostar huanza kuundika. Mfano maarufu ni Pillars of Creation kwenye Eagle Nebula, ambapo picha zilizopigwa na Hubble Telescope zimevutia milioni ya watu. Nebula hizi zinafungua maswali mapya. Ni nini kinachoamua kama nyota itazaliwa kuwa jua kubwa au kuisha kama nyota ndogo yenye maisha marefu? Tunajifunza kila siku. Exoplanet, sayari za ajabu nje ya mfumo wa jua. Sayari